Kwa majina naitwa Nicholas Peter Duai, ni mdau wa shule hii na kwa kweli tumeifurahia na shule, tumeona matunda ya shule, watoto wetu wameperform kwa kiwango kikubwa na tunatarajia kuona performance zaidi ya kidato hiki cha nne, na hasa kwa kweli tumshukuru mkurugenzi wa shule hii Mr. Bayo na mke wake kwa jinsi walivyowekeza kwa watoto wa jamii hii ya Kimasai na wengineo, si Wamasai tu bali na wengineo wote ambao wanaizunguka mazingira haya. Amefanya uwekezaji ambao ni wa kiutu, yani ni wa kujitolea. Kwa kweli nasema wa kujitolea kwa sababu mtoto wa mfugaji wa mazingira haya hawezi kulipa ada kama wa shule zingine ambazo zinazozunguka ndani ya mkoa huu wa Arusha. Tukisema hivyo kwa sababu tunasema kwamba mtu amejitolea kwa wengine ambao si kwamba tu kwa kuchangia ada kiwango fulani, hata kwa kutokulipa kabisa wengine, kwa sababu unakuta ni mtoto wa maeneo mazingira haya na ni wa mkulima, hawezi kutoa chochote, lakini amejitolea na tumeona performance zao kwa kweli. Hata watoto hawa ambao kwa aliojitolea wame perform kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu aliyempa kipawa hiki cha kuweza kusema kwamba awekeze kwenye kitu kama hiki. Kwa kweli sisi kama wazazi na wadau wa shule hii tunafurahia sana jinsi ambavyo walivyofanya.
Mtangazaji, kwa majina naitwa Modest Helabayo, mkurugenzi wa shule ya Tumaini Senior Secondary School. Leo ni siku ya mahafali ya 6 ya kidato cha 4 kwa mwaka 2024. Shule yetu imefanikiwa kwa kiwango kikubwa kuweza kutoa wahitimu 44 ambao wote leo wamepata vyeti pamoja na zawadi mbalimbali za taaluma, lakini na zawadi mbalimbali za michezo mbalimbali na za uongozi. Imekuwa ni faraja sana hata kwa wanafunzi. Shule ya Tumaini ni shule ya sayansi pamoja na shule ambayo inafundisha masomo ya ziada kama masomo ya STEM ambayo ni Science, Technology, Engineering na Mathematics, lakini vile vile inafundisha masomo ya PBL, Project Based Learning. Ni masomo ambayo yanawasaidia kuwajenga na kuwapa wanafunzi ujasiri katika kukabiliana na majanga na matatizo katika maisha yao hapo baadaye. Ni masomo ambayo yanawasaidia wanafunzi hasa katika dunia ya karne ya 21 ya teknolojia ya habari pamoja na teknolojia ya mawasiliano na pamoja na kutengeneza miundombinu hasa ya masuala ya kompyuta, biashara, kila kitu. Kwa kweli tumefanikiwa sana katika sehemu hiyo na wanafunzi wetu hawa wanaomaliza shule wengi wao wameweza kupita katika masomo hayo na wameonyesha ujuzi na maarifa ya hali ya juu. Mimi niseme kwamba shule ya Tumaini wakati inaanzishwa, tulianzisha katika maeneo ya ufugaji wa Masai, na kwa kuwa tulipewa nafasi ya kujenga shule hii na tulipewa maeneo na wanakijiji wa Makuyuni, na mimi nilitoa zawadi ya kuwasomesha watoto 10. Tunavyoongea leo, kundi la watoto watatu ambao katika wale watoto 10 wamemaliza shule na wamefanya vizuri sana. Kwa hiyo sisi tumetoa mchango kwa jamii ya kifugaji, lakini jamii hiyo hiyo nayo tumeanza kuwabadilisha kuamini katika elimu badala ya kusubiri kwamba tu wawe wafugaji lakini wasijue masuala ya elimu. Kwa hiyo niseme tumeweza kuleta chachu ya maendeleo ya elimu katika kijiji cha Makuyuni, kata ya Makuyuni na maeneo yote ya wilaya ya Monduli, lakini mkoa wa Arusha na taifa. Tumaini ilianzishwa mwaka 2016 ikiwa na wanafunzi 44, lakini leo tunavyoongea ina wanafunzi 400. Katika muda huu shule imefanya vizuri sana katika taaluma, hasa katika miaka ya 2019 Ambapo ndio kidato cha kwanza cha kidato cha nne cha kwanza kumaliza, na ilikuwa ni shule ambayo imefanya vizuri katika mitihani yake. Lakini tunavyoongea hata mwaka 2023, shule ya Tumaini iliweza kushika nafasi ya 86 katika mitihani ya kitaifa ya kidato cha nne kati ya shule 5343. Kwa kuwa nimesema ninafanya vizuri na kitaaluma, basi niseme shule imeweza kusaidia sana katika nyanja za elimu na kuweza kutoa kama mdau elimu bora kwa wanafunzi wa Kitanzania. Tumaini Senior sio shule ya dini, ni shule iliyoanzishwa kwa minajili ya kusomesha wanafunzi wa Tanzania. Sisi kama shule hatuna dini isipokuwa wanafunzi wana dini. Katika masomo yanayotolewa vile vile kuna masomo ya dini mbalimbali zinazofundishwa, kwa mfano dini ya Kikristo na dini ya Waislamu. Lakini sio hivyo tu, wanafunzi wanajengwa katika maadili, kwa maana kujua mambo mawili, mabaya na mema, na hasa kujua Mungu pamoja na shetani, kwa maana kwamba ili wafanikiwe, mwanafunzi anatakiwa awe anajitahidi sana kuweza kujua kutenda mema na kutii utaratibu wa shule, lakini kujitambua kwamba yeye amekuja kusoma hapa shuleni. Tuna timu nzuri ya walimu ambao wanatoa mafunzo ya unasihi ambayo inajaribu sana kujenga mwanafunzi kujitambua na mwanafunzi kusema jambo ambalo linamkwaza katika maisha yake ya shuleni hapa. Mfano, kuna watoto ambao wanatoka kwenye jamii au kwenye maeneo ambayo wametendewa vitu vibaya, aidha wamepata matatizo kutokana na maingiliano katika jamii zetu hizi. Basi wanafunzi wanakuwa na fursa ya kupata nafasi ya kusemea katika ofisi ya unasihi ambayo inasimamiwa na walimu wawili wa kiume na wa kike. Kwa hiyo kuna nidhamu ni hali ya juu sana.